So apparently tupo na Mwalimu Kesedee hapa tukicreate episode nyingine, very fascinating epic episode kwa ajili ya kusaidia kuelewa zaidi kuhusiana na hizi imani zetu. Moja ya swali kubwa ambalo nimekuwa nikijiuliza muda mrefu, kwanza malengo ya Waislamu kutumia Biblia huwa ni nini? Kwa nini huwa wanatumia Biblia ikiwa wao kitabu chao ambacho ni Qur'ani wanasema kimekamilika? Hapo hapo wanatumia Biblia lakini wakisema Biblia ina makosa mengi sana. Makosa gani ya Biblia ambayo wao wanayaona na bado wakaitumia hiyo hiyo Biblia? Kwa hiyo leo tupo na Mwalimu Kesedee. I hope utapata kitu kikubwa sana cha kujifunza juu ya Biblia na kwa nini Waislamu wanatumia na yale ambayo yameharibiwa ni yapi, historia kidogo ya Biblia. Humo ndani tutakuwa tumechanganya vimada vya hapa na pale kuhakikisha kwamba imeeleweka zaidi, na wewe mtazamaji wetu utakuwa na kitu cha kuadi hapa juu ya Biblia kama ambavyo Mwalimu Kesedee atatoa insights zake. Mwalimu bwana, habari ya leo?
Salamu.
Tumsifu Yesu Kristo, asalamu alaikum, amani iwe kwako.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa kweli tunashukuru sana, sisi tupo. Kulingana na swali lako, ni kweli watu wengi huwa wanajiuliza. Watu wengi huwa wanajiuliza, wanasema Waislamu huwa wanasema Biblia ina makosa ndani yake, pamoja na kuwa kuna vitu vingi viko na usahihi wake, lakini vile vile kuna makosa ndani yake.
Sawa sawa.
Lakini kwa nini basi katika hoja zao zingine huwa wanakuwa wanazitolea kwenye Biblia?
Mwalimu, naomba hapo turekebishe kidogo. Ni hoja ndio huwa mnazitolea kwenye Biblia au ni nyinyi wenyewe vile vile mnatumia Biblia kwa ujumla wake? Yaani hata kama sio kwenye hoja, je, mnaitumia Biblia?
Hapana, katika ibada yetu sisi hatuongozwi na Biblia.
Okay.
Unaposema tunaitumia Biblia na kuelewa kwamba tunaitumia Biblia katika ibada zetu sisi Waislamu, hapana,
Ndio, namaanisha hivyo. Hamna kitu nyinyi mnatoa katika ibada zenu, katika utaratibu wenu wa kuenenda, mnaisoma Biblia na kutumia katika maisha ya kawaida.
Subhanallah, hicho kitu hakipo na hakijawahi kutokea na hakiwezi kutokea.
Basi hapo hapo naongeza neno, vile mnavyosema Torati na Injili huwa hamtumii katika Biblia, maana yake mna Torati na Injili zingine na Zaburi zingine tofauti na vile ambavyo vipo kwenye Biblia.
Torati haiko kwenye Biblia, wala Zaburi haiko kwenye Biblia, wala Injili haiko kwenye Biblia.
Okay.
Lakini Torati inayoandikwa kwenye Biblia sio ile Torati ya Nabii Musa.
Hiyo ya Nabii Musa ndio mnaitumia.
Ile ya Nabii Musa ndio inazungumzwa ndani ya Qur'an, ile Zaburi ya Nabii Daudi ndio inazungumzwa ndani ya Qur'an, na ile Injili ya Nabii Isa ndio inazungumzwa ndani ya Qur'an. Lakini hizi zilizozungumziwa, zilizodaiwa kwamba ni za Musa zikiwa ndani ya Biblia, ya Daudi ikiwa ndani ya Biblia, ya Injili ikiwa ndani ya Biblia, sio zile original. Hizi ni zao waliotengeneza. Yani nitasema tu kiufupi ni fake, kwa sababu vitu vingi havipo kabisa. Vitu vingi vimeongezwa na vingine vimepunguzwa, vingi kabisa.
Kwa hiyo malengo ya Muislamu kusoma Biblia hasa huwa ni nini? Pale anapochukua tu Biblia kuanza kuisoma, yeye lengo lake ni nini? Anatafuta nini kwenye Biblia ambayo ina vitabu feki feki?
Wakristo Qur'ani hawaiamini.
Okay.
Tunapokuwa tunawafundisha na kuwahubiria kwa Qur'ani, hawakubali imani ya Qur'ani, hawakubali mafundisho ya Qur'ani. Na japo tunawahitaji, itabidi tufanye nini? Inabidi tuwafate basi kwa hicho kitabu wanachodai kwamba ndicho kinachowapa muongozo wa Ukristo.
Okay.
Naona bana, inabidi tuwafate huko. Ndio maana ukisoma Qur'ani 46, soma hiyo aya usikie.
46.
Qur'ani 46:4.
Kwa hiyo mwalimu, leo unaniambia kwamba anasema, je, mmewaona wale wanaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Nionyesheni wameumba nini katika ardhi, au hao wanayoshirika katika mbingu. Nileteeni kitabu kilichokuwa kabla ya hiki, au alama yoyote ya elimu, ikiwa mnasema kweli.
Unasikia hiyo ni Qur'an.
Okay.
Unaona bana, hapo ni munakasha baina ya Mtume Muhammadi na wasiokuwa Waislamu na wale waliopewa kitabu kabla.
Okay.
Ndio Mungu iko namwambia Mtume Muhammad, je, mnawaona hao Wayahudi na Wakristo wanaabudu masanamu, wanaabudu kinyume nyume?
Okay. Okay.
Unaona bana, hata kuna aya nyingine ya Qur'ani 3:51-52 inathibitisha hilo kwamba Wakristo na Mayahudi walikuwa wanaabudu masanamu, lakini kuna Wakristo na Mayahudi walioachana na wale wenye kuabudu masanamu wakasilimu.
Okay.
Sasa hao ni wale ambao walikuwa kinyume na mafundisho ya manabii Wayahudi na Wakristo. Ndio Mungu anamwambia Mtume, unawaona hao?
Okay.
Unaona bana. Sasa Uwaombe ushahidi wa hivyo wanavyovifanya.
Okay.
Unaona bana, watoe ilmu, toweni ilmu kwa kuwafundisha. Sasa kuna kaneno hapo nakolenga,
Ndio.
soma huko kaneno kamwisho mwisho pale, kuna kaneno kamwisho mwisho hapo.
Okay. Anasema nileteni kitabu kilichokuwa kabla ya hiki au alama yoyote ya elimu ikiwa mnasema kweli.
Unaona sasa, alama yoyote ya ilmu toweni. Yani hapo inadaiwa kitabu chochote, alama ambacho kinaweza kuwa ni kina alama ya elimu, leteni tuongee, leteni tujadili. Unaona bana, hiyo ndio Qur'an. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza nao ni kwa sababu hata Qur'an yetu imeshaturuhusu.
Okay.
Alama yoyote mnayokuwa nayo ya elimu, iwe ni kitabu chenu, kiwe cha uongo, kiwe cha ukweli, leteni tujadili.
Okay.
Iwe ni mafunzo yoyote ambayo ni alama ya elimu, mlete tujadili. Hapo ni Mungu anamwambia Mtume Muhammad.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunapoitumia ni kwa sababu Qur'ani inaisha sema alama yoyote ambayo itakuwa ni kielimu, basi zungumzeni nao, fanyeni munakasha nao. So,
Kusoma Biblia kwa Muislamu ni kwa ajili ya kufanya mnakasha.
ili kuwaonesha kama hata mnapobania Biblia kwa kudai mnaiamini, lakini hata hiyo yenyewe inawakatalia imani yenu, inakataa imani na itikadi mliokuwa nayo.
Okay. Okay.
Ukisoma 3:93 Qur'ani, sikiliza andiko hiyo.
3:93 Qur'ani. 93 anasema kila chakula kilikuwa halali kwa wana wa Israeli isipokuwa alichojizuilia Israeli mwenyewe kabla haijateremshwa Torati. Sema, leteni Torati muisome ikiwa nyinyi ni wasema kweli.
Unaona bana, anamwambia ikiwa nyinyi mko wa kweli, leteni Torati tufanye mjadala hapa.
Okay.
So unaona bana? Kwa hiyo kama Mungu anamwambia someni Torati muilete hapa, ni kwa sababu Qur'ani hawaiamini, wanaipinga. Basi waambie walete basi kitabu chao. Ikiwa maneno yanayosemwa ndani ya Qur'an mnaikataa, hamuiamini, haya twende kwenye kitabu chenu, leteni Torati muone kama haya yanayoandikwa ndani ya Qur'ani hata kwenye Torati yaliandikwa.
Okay.
Unaona bana, yaliandikwa. 9:111 Qur'ani.
9:111 Qur'ani. Sawa.
Ni 9 ni 5. Hebu tutizame.
Sawa.
Twende 37 40 145.
Sawa.
Twende ndio hiyo.
37:145 anasema hivi: lakini tulimtupa ufukweni patupu, hali yu mgonjwa,
Twende.
na tukauotesha juu yake mmea wa kabila la mung'unye, na tulimtuma kwa watu 100,000 au zaidi, basi wakaamini na tukawastarehesha kwa muda. Basi waulize ati
Ruka 156 mara moja.
156 anasema,
Au mnayo hoja iliyo wazi?
au mnayo hoja iliyo wazi? Basi leteni kitabu chenu kama mnasema kweli.
Hiyo ndio nilikuwa natafuta hiyo. Unaona hiyo aya hiyo? Leteni kitabu chenu ikiwa mnasema kweli. Malengo ya mtume Mungu kumwambia uwaombe Wakristo kitabu chao ni ili kufanya mjadala. Ikiwa wanakataa Qur'an, basi leteni chenu.
Okay.
Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunaruhusiwa hivyo.
Okay.
Na kufikia hivyo ni pale ambako Mkristo anakataa imani ya Kiislamu kwa kudai kama hicho mnachokiongelea sio sahihi, chetu ndio sahihi. Sasa Wakristo tunawahitaji wawe Waislamu. Sasa wanaposema chao ndio sahihi, wanakataa Qur'an, hatutawaacha.
Okay. Mtaenda kusoma cha kwao.
Inabidi tukasome cha kwao ili tuone wanachokiongea kiko sahihi.
Kwa maana hiyo mwalimu, unaposoma Biblia wewe unakuwa unatafuta tu yale makosa
Sitafuti tu yale makosa, natafuta usahihi wake. Katika kutafuta usahihi wake ndiko tunakogundua makosa.
katika kutafuta usahihi, lakini kwa kulinganisha kutoka kwenye Qur'ani au usahihi wake unaojuaje?
Kwanza Qur'ani yeye ilikuja, lakini ndani ya Qur'ani ikatuonesha kama kuna makosa iliyotangulia kwenye vitabu vya Wakristo. Taurati ilikuwa sahihi, Zaburi ilikuwa sahihi, Injili ilikuwa sahihi. Soma Qur'ani 6:92, 91.
Sawa.
Qur'ani ndio ilitufahamisha, ilitujulisha, na sisi tukawa tumejua, ndio tukaenda kutafuta kujua kwenye Biblia ni kweli.
91.
Na hawakumkadiria Mwenyezi Mungu kwa haki ya kadiri yake waliposema Mwenyezi Mungu hakumteremshia mwanadamu chochote. Sema, nani aliyoteremsha kitabu alichokuja nacho Musa, chenye nuru na uongofu kwa watu, mlichokifanya kurasa kurasa mkizionyesha, na mengi mkiyaficha, na mkafuzwa mliokuwa hamyajui nyinyi wala baba zenu. Sema, Mwenyezi Mungu, kisha waache wacheze katika porojo lao.
Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Mungu anaonyesha kama nani aliyemteremshia Musa kitabu cha Torati ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi Waislamu tunaamini Torati ya Musa, tunaiamini. Zaburi ya Nabii Daudi tunaiamini, Injili ya Nabii Isa tunaiamini na Qur'an. Lakini kwa mujibu wa aya hiyo Mungu anaonyesha sasa nyinyi wenyewe sasa ndio mkaingiza vya kwenu, vingine mkavifanya juzu juzu, mkaviachanisha, mkatoa kwenye wasilia wake, mkatia vitu vingine.
Okay. Lakini mwalimu, tukisema unaiamini Injili, unaiamini Torati, unaiamini Zaburi, unaamini hivyo vitu ambavyo hujawahi kuviona kabisa?
Ndiyo, kwa sababu Mungu akisema kitu nakiamini. Wewe ushamuona Mungu kwa macho, lakini unamwamini.
Okay. Hapana. Ndio.
Ushamuona Yesu kwa macho, lakini unamwamini.
Hapana. Ndio.
Musa, lakini unamwamini.
Sijamwona. Ndio.
Kinachokufanya umwamini ni nini? Ni kutokana na vitabu.
Okay. Lakini at least hivyo vitabu ambavyo nasema naamini hao watu kwa sababu wameandikwa sehemu fulani na naweza nikasoma historia zao, naweza nikawajua. Lakini hizo Injili, Torati na Zaburi nyinyi hamjazisoma sehemu yoyote ili mziamini. Inakuwaje mziamini kitu hamjasoma chochote? Hata Mwenyezi Mungu namwamini kwa sababu nimemsoma sehemu fulani. Lakini hizo Torati, Injili, Zaburi zote nyinyi hamjazisoma sehemu yoyote, lakini mnaziamini tu.
Mungu amenukuu kila alichokiteremsha kwa Nabii Musa, baadhi yake ameyanukuu, ameyatia kwenye kitabu cha Qur'ani alipomshushia mtume.
Okay. Okay.
Sio Torati yote, baadhi ya Torati alikuwa anampasha Nabii Muhammad kulingana na kile anachomwambia mtume.
Okay.
Kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa akimwambia mtume, anampa mfano kwa Nabii Musa. Hata kwa Nabii Musa nilimwambia hivi hivi, historia ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Sawa? Anapokuwa anaeleza yale maneno ndio inakuwa inatambulisha kumbe Torati ya Musa ilikuwa sahihi. Lakini 6:91 hapa tunapotoka kusoma, Mungu anasema lakini sasa Mayahudi sasa wakaingiza vyao, vingine wakapoteza.
Ndio.
Unaona hapo kitabu kinasema walipoteza wakaficha. Unaona hiyo 6:91 ilisema walificha.
Ndio. Okay.
Neno kuficha bimaana wameipoteza. Wakati wanapoipoteza hii tunayoambiwa sasa, hii ndio Torati, Zaburi, Injili, haiko tena ile ya Nabii Musa. Ndio maana kwenye kitabu cha 5 cha Biblia kinaandikwa kumbukumbu la Taurati.
Ndio.
Neno kumbukumbu maanake ukumbusho, sio Torati yenyewe bali ukumbusho.
Ndio. Okay.
Kipi kitachothibitisha kabisa kama hiki kinachokumbusha ndio kile kile kilichokuwa kule?
Okay.
Twende mfano kwanza wa kibinadamu.
Ndio.
Sawa? Torati ni ukumbusho wa Torati.
Okay.
Sasa ukumbusho bimaana kinachokumbukiwa kipo.
Ipo.
Sasa swali, kinachotuthibitishia kama hiki hiki ndicho kile kile kilivyoandikwa ni nini, ili tuwe na uhakika na hiki? Kwa sababu Mkristo anachukua Biblia anasema haya maneno yanayoandikwa kwenye Torati, Zaburi, Injili, sawa, ndio yale yale yaliyotoka kwenye original.
Okay.
Sasa uthibitisho ni upi ili tujenge imani yetu kwa uhakika wa jambo?
Ndo hapo hapo uthibitisho wenu ni upi mnaposema kwenye Qur'ani kwamba haya ndiyo yaliyokuwa yameandikwa kwenye Torati, yaliyokuwa yameandikwa kwenye Injili, ikiwa yale mengine hamna? Uthibitisho wenu ni nini?
Kwanza mimi nimekuuliza kwa uthibitisho wa Kristo, uthibitisho wao watakosa.
Ndio. Watakosa kwa kuwa tayari huko imeandikwa kwamba ilipotea. Kwa Waislamu watathibitisha vipi kwamba kweli haya aliyoandika Mtume Muhammad aliandika kwenye Torati ambayo haipo?
Uthibitisho wetu sisi ni kwa sababu Qur'ani nzima tumeisoma, tumeona kila kinachoandikwa bila kupitia kitabu kingine kina usahihi, kwa sababu alichokisema Mungu ndicho kinachokwenda na dunia. Alichokisema Mungu ndicho mwanadamu anachojihisi. Mfano tu mdogo, Mtume Muhammadi kazungumza habari ya mwanadamu anavyokuwa katika tumbo la mwanamke muda wa siku miezi 9.
Ndio. Ndio.
Hajawahi kuingia mtumbo la mtu ile aseme aje aseme jamani ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Hajui yale maneno aliyatoa wapi. Na wakati anapoyazungumza palikuwa hapaja kuwepo mwanasayansi yeyote.
Okay.
Lakini alizungumza vitu vikubwa vya ajabu. Vile vile ndani ya Qur'ani kuna nafasi moja Mungu anasema ikiwa utapinga Qur'ani, walete mfano wowote wa kitabu cha Qur'ani. Walete mfano wowote, wachanganye na majini, wachanganye na watu, waoneshe mfano wa Qur'an ili wamwambie Mtume Muhammad, hiki unachosema si kwamba kwako ni kipya, si vilikuwepo, unanukuu tu. Toeni mfano. Hakuna aliyepatikana mpaka dunia itaisha.
Okay. Mwalimu, hapo hapo kabla tujaenda sana, kuna kwamba wanadamu walimzidi nguvu Mungu wakaharibu vitabu vyake.
Sawa sawa.
Sasa kuna Mkristo mmoja aliniuliza kama Mungu alishusha vitabu vyake, wanadamu wakamzidi akili, nguvu au ujanja au madhambi, wakaharibu vitabu vyake, tunaweka gani alivyoleta Qur'ani sasa italindwa isiharibiwe kama ambavyo waliharibu wale ambao waliharibu mwanzo?
Ni mfano wa mtu aniulize hivi, Mungu alimteremsha Adamu, sawa, shetani akamdanganya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana shetani alimshinda Mungu mpaka Mungu akaacha shetani amdanganye Adamu?
Okay.
Kila kitu Mungu anakipanga na anajua kwa nini anakipanga.
Okay.
Sawa, Mungu alijua shetani atamdanganya Adamu, lakini aliacha kwa sababu alikuwa na mpango ya kujua kama mwanadamu lazima awe mdhaifu ili anitafute mimi kwa udhaifu wake.
Okay. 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 Okay.
Hivyo hivyo Mungu hakutia mkazo wala hakutaka alinde kabisa hivi visibomole. Alijua kama wataharibu. Sasa Mungu hakukuwa na mpango wa kuvilinda visiharibike. Alikuwa na mpango itatokea viharibike ili kije sasa ambacho hakitaharibika. Ndio Qur'an.
Na Qur'ani nayo tangu imeshatoka ni kama miaka 1400, inawezekana hata 1500 imeshapita. Sasa tunaweka gani kama nayo haijaharibiwa kama hivi vingine viliharibiwa? Yaani kama wao waliweza, walimshinda Mungu. Kama unavyosema Mungu mwenyewe, tuseme yeye ndo alipanga wamshinde.
Sijasema hivyo.
Si ni kama alikuwa anajua akaacha tu kwamba hao watanishinda, ngoja niwaachie tu wanishinde.
Sijasema kwamba Mungu alipanga wamshinde.
Okay. Aliacha washinde wao.
Maanake nimesema hivi, Mwenyezi Mungu kila kitu alikipanga kuna nafasi yake.
Ndio. Ndio. Alipanga wamshinde.
Sijasema alipanga wamshinde. Hiyo neno wamshinde ni wewe.
Mwenyezi Mungu alipanga waharibu vitabu vyake.
Sijasema hivyo.
Okay.
Sijasema Mungu alitaka waharibu, hapana.
Okay.
Sikiliza Kiswahili changu alafu ndio ukinukuu hicho hicho.
Sawa.
Nimesema hivi, kila kitu Mungu alikipanga, alikiumba, akakiweka na ana mpango nacho.
Ndio.
Alimletea Musa Taurati, akamletea Daudi Zaburi, akamletea Yesu Injili, lakini vimeharibika.
Ndio. Zaburi. Ndio. Ndio.
Wewe uliulize hivi, je, kwa nini Mungu amekubali viharibike? Ina maana hawa walioharibu wamemshinda Mungu, ni wajanja kuliko Mungu.
Ndio. Wajanja kuliko Mungu.
Mimi nimekujibu, nimekwambia hivi, mpango wa Mungu haikuwa vilindwe visiharibike.
Manake ndio mpango wa Mungu ulikuwa viharibike, sio vilindwe.
Hakutaka hivi viharibike, ila hakuvilinda.
Okay.
Ni kama vile kwa Nabii Adam, nikakupa mfano.
Ndio.
Nabii Adam hakuenda kumwambia shetani, wewe ndio mdanganye Nabii Adam.
Ndio.
Lakini shetani kwa fikra zake alikuja kumdanganya Adamu.
Ndio.
Na Mungu alijua kama Adamu atadanganywa na shetani, lakini hakulinda.
Ndio. Okay.
Mungu hakumlinda Adamu ili asidanganywe na shetani.
Ila tangu siku ya kwanza namuumba anajua huyu ataenda kudanganywa.
Alijua huyu atadanganya. Ndio Torati vile vile, na ndio Zaburi vile vile, na ndio Injili vile vile.
Alijua itaharibiwa. Alijua itaharibiwa.
Alijua watu wataichafua, hakuilinda. Sababu ya Mungu kutokulinda Torati isichafuliwe, na kulinda Zaburi isichafuliwe, na kulinda Injili isichafuliwe, mpango wake ulikuwa ni kuja kitabu ambacho hakitaharibiwa.
Okay.
Ndio sababu akaileta Qur'an, na ndio mwenyewe akasema ndani ya Qur'an, Qur'an inalindwa, haiwezi ikaingia uchafu wa aina yoyote.
Okay.
Haiwezi ikaingia kabisa uchafu wa aina yoyote, haiwezekani. Ndio Qur'ani sasa. Ndio maana ameleta Qur'an. Kwa hiyo Torati imeharibiwa, Injili iliharibiwa, Zaburi iliharibiwa, lakini Mungu ilikuwa ni mpango hivyo, aliacha viharibiwe kwa kutegemea kama ataleta kitabu ambacho hakitaharibiwa.
Sawa sawa.
Unasikia ndugu yangu? Ndio Qur'an. Sasa Qur'an imesema kama waliviharibu, kule kuviharibu haribu ndio sababu ameleta Qur'an 6:91 kama tulivyosoma. Sasa wengine sasa hawakubali kama Biblia, wao wanasema sasa Biblia ndio Torati ya Musa, Zaburi ya Musa, Injili ya Musa. Lakini sio kweli. Kama sisi Waislamu tulikuja kuingia kusoma Biblia ni kwa sababu ya mahubiri ya ndugu zetu, mafundisho ya ndugu zetu, wanadai kwamba Biblia ndio kitabu kilichokuwa sahihi.
Okay.
Si mnaona hata Qur'ani Imeamini Torati, inaamini Zaburi, inaamini Injili, ndio Biblia.
Okay.
Sasa huku tunaambiwa ndani ya Qur'an kwamba hapana, hivyo ni vitabu vingine tofauti na Zaburi ya Daudi, tofauti na Torati ya Musa, tofauti na Injili ya Musa. Tunachanganyikiwa, sio Islam. Tufanyeje basi? Kumbe acha tutizame Qur'ani inachokisema ni kweli, kwa sababu Qur'ani inasema viliharibiwa, Taurati iliharibiwa, Injili iliharibiwa.
Okay.
Sasa hawa Wakristo wanasema hivyo vitabu vya Torati, Zaburi ni Biblia. Kumbe tuingie kwenye Biblia tuone kama kweli hivi vinaharibika, vina mauzauza ndani, tuone kama Qur'ani inavyosema ni kweli.
Okay. Okay.
Ndio maana tuliingia sasa kwenye Biblia ili tutafute ukweli unaozungumziwa na Qur'ani, kama kweli Torati imeharibiwa, Zaburi imeharibiwa, Injili ni kweli Qur'ani haikusema uongo.
Sawa.
Ndio tukaingia sasa kwenye Biblia tukakuta Torati ya Biblia si sahihi, sio ile ya Nabii Musa kwa kweli.
Okay.
Unaona bana, haiko yenyewe. Injili haiko ile ile ya Nabii Isa.
Okay.
Zaburi hivyo hivyo.
Labda mwalimu, tukiongea hivi, mmewahi kufanya utafiti kujua labda ilikuwaje kuwaje vikaharibiwa hivi vitu, hivi vitabu vyenyewe, labda kilitokea nini mpaka vikaharibiwa? Kwa sababu sisi tunavyosema ndio tunasema wana wa Israeli wakatoka wakaenda kwa Farao, baadaye wakatoka kwa Farao wakaja wakarudi tena Israeli wakaendelea kuishi hivyo, ndio tunafuatisha mpaka kwenye ukombozi wa Yesu.
Habari na historia ni kubwa, ni ndefu sana, ambayo haitatutosheleza, ila nitakupa kiufupi.
Sawa.
Wana wa Israeli walikuwa na vitabu vilivyokuwa sahihi vya Nabii Musa, Zaburi, Injili na vinginevyo, vilikuwa sahihi kabisa.
Ndio. Okay.
Lakini walipigwa na falme tofauti tofauti.
Okay.
Wagiriki waliwapiga wakawatawala, Warumi waliwapiga wakawatawala, na kila wanaowapiga wanawatawala, bimana vitu vyao vyote vinakuwa chini ya himaya ya ufalme huo.
Ndio. Sawa. Okay.
Mojawapo Wagiriki waliwapiga Wayahudi wakakusanya vitabu vyao. Ukisoma kitabu cha Makabayo wa kwanza 1:53 na kushuka, ni habari ndefu sana, ni aya ndefu sana, inaonyesha jinsi walikamata vitabu vingine wakaviunguza, wakapoteza trace, wakapoteza dalili, wakapoteza picha, sawa, wakapoteza kabisa, wakapoteza.
Okay. Okay.
Lakini vile walivyobaki navyo ndio wakavitoa sasa kwa lugha ya Kiebrania, wakaviingiza kwa lugha ya Kigiriki.
Okay.
Sasa walivyoviingiza ni vingi na walivyotoa ni vingi, wakaacha baadhi.
Okay.
Ndio ikakuja kutokea leo tuko na Biblia, kwa sababu waliitoa katika lugha ya Kiingereza. Hii Kiswahili ilitoka Mkiingereza, Kiingereza ikatoka Mkigiriki, Kigiriki ikatoka Mkiebrania.
Okay.
Sawa bana. Sasa hapo ndio mwanzo halisi ya vitu vya kuingiza na vya kutoa kwa kupoteza original, kupoteza uhalisia wa Taurati, Zaburi, Injili.
Okay.
Hiyo ni jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, ule uandikaji sasa.
Okay.
Uandikaji sasa. Tukija kwenye kitabu cha Injili, utakuja kugundua kama hakuna kitabu cha mwanafunzi wa Yesu ndani ya Biblia.
Ndio. Hakuna kitabu cha mwanafunzi wa Yesu ndani ya Biblia.
Hakuna.
Okay.
Hakuna kabisa. Sio kitabu cha Injili tu, hata Agano la Kale lote hakuna Torati ya Musa, kwa sababu ya makosa aliyokuwa ndani yake.
Okay.
Nafikiri kabla tujaenda huko, hata tukamate uwepesi.
Hapa tu nitaka tu niulize, yani kama na challenge. Naona Mathayo, Marko, Luka, Yohana, hao wote sio wanafunzi wa Yesu.
Mathayo kweli ni mwanafunzi wa Yesu, sawa.
Okay.
Marko ni mwanafunzi wa Petro, wa nani, wa Paulo.
Okay. Paulo. Okay.
Luka ni mwanafunzi wa Paulo.
Okay.
Yohana ni mwanafunzi wa Paulo.
Mpaka Yohana ni mwanafunzi wa Paulo.
Yohana samani wa Yesu.
Okay. Okay.
Yaani hao walioandika Injili nne, wawili ni wanafunzi wa Paulo na wawili ni wanafunzi wa Yesu.
Ndio. Ndio.
Hao wawili ni Mathayo na Yohana, na hao wawili ni Marko na Luka.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo basi vipo sasa vitabu vya wanafunzi wa Yesu.
Sasa hivyo vyote hivyo ambavyo vinaandikwa, sio huu Mathayo mwanafunzi wa Yesu ndio mwenye kitabu, japo kimeandikwa Mathayo.
Ndio. Ndio. Japo kimeandikwa Mathayo. Okay.
Acha nikupe kama mfano kadogo, soma 9:9 Mathayo.
9:9 Mathayo. Mstari wa 9 anasema, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia nifuate. Akaondoka akamfuata.
Mwandishi ni Mathayo, lakini sikiliza inavyozungumzia. Yesu alipita siku akamwona mtu ghorofani aitwaye Mathayo.
Aitwaye Mathayo.
Kama angelikuwa mwandishi ni Mathayo mwenyewe, hangelisema Yesu alipita siku moja akamwona mtu.
Okay.
Hangelisema hivyo.
Ndio.
Angelisema akaniona mimi nimeikaa, akanambia nimfuate, mimi nikaondoka nikamfuata. Anaeleza maisha yake, namna alivyokamatiwa na Yesu, namna alivyochaguliwa na Yesu. Lakini inaonekana ni mtu aliandika habari za Mathayo, anaeleza namna Mathayo yule mwanafunzi wa Yesu alivyokuwa akipita siku moja akamuona Mathayo. Yesu akamwambia Mathayo, nifuate. Kweli Mathayo akaondoka akamfuata.
Okay.
Ndio maana kichwa cha Mathayo inaandikwaje? Injili kama na Mathayo, kama ilivyoandikwa na Mathayo.
Injili kama ilivyoandikwa.
Ni mtu ananukuu, anaandika kama Mathayo alivyoandika, sio Mathayo mwenyewe. Sasa ile sasa ya Mathayo, soma katika huyu ukurasa, soma katika Biblia ya Verbum
Okay.
uone maajabu ndugu yangu, watu wapate kuzinduka.
Okay.
Soma Biblia ya Verbum, kwa wapi hapa? Soma utangulizi wa Mathayo, utangulizi wa Mathayo, utangulizi wa Mathayo, utangulizi wa Mathayo ndo hapa, tusome hapa
Okay. Sawa.
ukurasa wa 1790.
Sawa. Ukurasa 1790 nasema Injili zote zimeandikwa kwa Kigiriki, lakini kadri ya mapokeo ya kale inaonekana kwamba Mtume Mateo aliandika Injili ya kwanza katika lugha ya Kiaramu, ndiyo lugha ya nchi ya Palestina. Injili hiyo iliyotangulia Injili ya Marko ilipotea kabisa.
Unaona sasa ndugu yangu, ilipotea kitu kilichopotea.
Okay.
Sasa unafikiria watu wanaoandika Mathayo walitoa hizo habari wapi?
Kabisa.
Injili ya Mathayo tayari ishapotea, ishapotea kabisa.
Okay.
Sio hilo tu, tizama katika Imprimato, tizama kwenye Imprimato utangulizi wa Mathayo, kwenye Imprimato utangulizi wa Mathayo, soma hapa utangulizi wa Mathayo, utangulizi wa Mathayo.
Okay. Ndiyo.
Aya, soma hapa.
Inasema kwamba uhusiano kati ya Injili tatu ya kwanza. Injili tatu za kwanza zasimulia kwa sehemu kubwa habari zile zile na kwa taratibu ile ile, na tena hutumia pengine sentensi na maneno yale yale. Kwa hiyo hatuwezi kukana kwamba watungaji wa Injili tatu waliunganika kati yao katika kutunga vitabu vyao. Mapokeo ya zamani sana yasimulia kwamba Mathayo aliandika Injili katika lugha ya Kiaramu, lakini nakili ya Kiaramu ya Injili yake imepotea. Nakili za zamani za Injili zote tulizonazo zimeandikwa katika lugha ya Kiyunani. Tukifananisha tu nakili hizo za Kiyunani za Injili tatu za kwanza, inaonekana kwamba msingi wao ni Injili ya Marko.
Hapo sasa ndio kuna jambo kaka.
Okay.
Yaani injili zote wameandika kufatana na injili ya Marko.
Okay.
Hapo ndio kuna jambo hapo. Hii ni Biblia. Lakini ile ya Mathayo haipo, ilipotea.
Okay.
Lakini hapa wanasema tunafananisha tu, kukisia.
Okay.
Yaani hii kitabu cha Mathayo ambacho kiko hapa ni cha kukisia. Lakini kile cha Mathayo kenyewe kilishapotea. Hivi tunavyoviandika, kwa kuwa ile ya Mathayo imepotea, hivi tunavyoviandika vingine ni kwa msingi wa Marko.
Okay.
Bimaana Luka aliandika kwa msingi wa Marko, Yohana aliandika kwa msingi wa Marko, Petro aliandika kwa msingi wa Marko. Wote walioandika Injili wameandika kwa msingi wa Marko. Sasa kinachoshangaza kama waliandika kwa msingi wa Marko, kwani Marko yeye alitoa wapi ili waandike kwa kwenda kwa msingi wa Marko?
Okay. Okay.
Fungua kitabu cha Mathayo kule kwako.
Mathayo ngapi?
Fungua Mathayo. Samani. Soma hiyo hiyo Mathayo.
Okay.
Mathayo, utangulizi wa Mathayo, hiyo Imprimato.
Okay.
Tumemaliza. So umesoma Mathayo, sasa Luka.
Oh, ndio. Ndio. Luka.
Utangulizi wa Luka. Usikie wanasoma.
Utangulizi wa Luka.
Kule kwenye Mathayo tumepata kwamba Injili ya Mathayo iliandikwa kwa lugha ya Kiaramu Ilipotea, hawako nayo.
Ndio. Ndio.
Inamaanisha hii zingine zote zimeandikwa kwa kulinganisha na Injili ya Marko.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Na tunajua Marko ni mwanafunzi wa Paulo.
Okay.
Sasa kabla tujakwenda kule kwenye Marko alitoa, soma sasa utangulizi wa Luka katika Imprimatur
Ndio. Hii ni Biblia Imprimatur, imetolewa jimbo la Borgina, imeandikwa hii hapa, hii imetayarishwa na familia ya Mamkio Mapanda, parokia ya Usokami, Iringa, Tanzania. Sawa, anasema utangulizi wake
ukurasa wa 1715.
15. Yes, anasema kadiri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia akawa daktari. Alikuwa mpagani, si Myahudi kama walivyokuwa kina Mathayo na Marko na Yohana.
Unaona bana, twende,
Ndio. Yaonekana kwamba Luka alimsindikiza Paulo katika safari ya pili na ya tatu.
unamaliza, endelea.
Bado naendelea. Tena Paulo alipofungwa huko Rumi, Luka alikuwa naye. Hivi yaonekana kwamba Injili ya Luka ni mafundisho ya Paulo kama ile ya Marko ilivyo mafundisho ya Petro. Luka ameandika pia kitabu kingine, yaani Matendo ya Mitume.
Unaona sasa ajabu yake hiyo.
Okay.
Mafundisho ya Luka asili yake inatoka kwenye mafundisho ya Paulo, kama vile mafundisho ya Marko inatokana na mafundisho ya Petero.
Ndio. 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 Ndio.
Swali sasa, hapo kunakuwa vitu viwili. Ya Mathayo haiko, kwa hiyo hii tunayoona ni ya Mathayo ni feki, haipo kabisa.
Okay. Ndio.
Lakini twende sasa kwa hii mafundisho ya Luka.
Ndio.
Mafundisho ya Luka inatokana na Paulo, sawa?
Ndio. Ndio.
Paulo hakukuwa na Yesu, sawa?
Okay.
Sasa tunaona kwamba Marko mafundisho yake, injili yake inatokana kwa nani? Kwa Petero.
Ndio.
Petero naye mafundisho yake ilitoka wapi?
Okay.
1:18-19 Wagalatia.
Wagalatia
Wagalatia 1:18-19.
1:18 anasema, kisha baada ya miaka mitatu nilipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa. Nikakaa kwake siku 15, lakini sikumwona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana. Na hayo ninayowaandikia angalieni mbele za Mungu, sisemi uongo. Baadaye nilikwenda pande za Shamu na Kilikia, lakini sikujulikana uso wangu na makanisa ya Yudea yaliyokuwa katika Kristo, ila wamesikia tu ya kwamba huyu aliyetutesa hapo kwanza sasa anaihubiri imani ile aliyoiharibu zamani, wakamtukuza Mungu kwa ajili yangu.
Unasikia andiko hilo?
Okay.
Paulo anasema alikwenda Yerusalemu, akaikaa na Kefa. Kefa ndio Petero, sawa?
Okay.
Akaikaa na Yakobo, sawa?
Okay. Ndio.
Ehe. Wakati alikaa na Kefa na Yakobo alikuwa anawafundisha, sawa?
Okay.
Alikuwa anawafundisha ili uamini kama alichowafundisha, alichokisema Petro na Yakobo kimetoka kwa Paulo. Soma sasa Wakorinto wa kwanza,
Okay. Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza 15:1.
Sawa. Mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu na waarifu ile injili niliyowahubiria, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama.
Unaona sasa, injili ile niliyowahubiria na ndiyo mmepokea, ndiyo mlioipokea,
Ndiyo. Ndiyo. Mlioipokea na katika hiyo mnasimama.
na katika hiyo ndio mmesimama. Manake Petro kapokea injili ya Paulo na ndio aliandika.
Okay.
Marko kapokea injili ya Paulo na ndio aliandika.
Ndiyo.
Luka kapokea injili ya Paulo na ndio aliandika.
Okay.
Hakuna aliyeandika injili kutokana na Yesu mwenyewe, bali waliandika injili kutokana na Paulo.
Okay.
Sasa tumuulize sasa Paulo, hiyo injili aliyowasimamishia nayo wakina Petero, wakina Yakobo, wakina Luka, wakina Marko, kwake ilitoka wapi?
Ndiyo. Okay.
14:19 Wakorinto wa kwanza.
14:19.
Wakorinto wa kwanza
Mstari wa 19 anasema, lakini katika kanisa nalipenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine kuliko kunena maneno 10,000 kwa lugha.
kwa lugha.
Okay.
Katika kanisa niko nahubiri na kuongea maneno matano kwa akili zangu. Hapo ndio kuna msingi, ndugu mtangazaji.
Okay.
Kwa akili zangu, ikiwa na maana kwamba anachokifundisha yeye kinatokana na akili yake.
Kwa hiyo kama alimfundisha Petro aende kuandika, ni kitu kilichotokana na akili yake, Petro naye akaenda kuandika.
Okay.
Yakobo aliandika injili yake inayotokana na Paulo, kutokana na akili ya Paulo. Yohana hivyo hivyo, Yakobo hivyo hivyo. Kama anavyosema ni kwa akili yangu mimi. Sasa Wakorinto wa pili 11:17.
11:17 anasema, ninenalo silineni agizo la Bwana, bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu.
Unaona, huu ni Paulo. Ninenalo kweli, kama atakuwa ni mtu ambaye ana ujumbe wa Mungu ndani mwake, atasema ninenalo silineni kama agizo la Bwana?
Hapana.
Haiwezekani ya. Haiwezekani awe ana ujumbe wa Mungu ndani yake kisha aseme ninalolisema, ninalolifundisha halitokani na Bwana. Bwana manake Yesu, kama si Yesu atakuwa ni Mungu.
Ndio.
Kwa sababu usipoongea kitu kinachotoka kwa Yesu, moja kwa moja utakuwa hauongei kinachotoka kwa Mungu, kwa sababu alichokuwa anafundisha Yesu kilikuwa kinatoka kwa Mungu. Sasa ninenalo, ninalolisema, ninalolihubiri, silihubiri kama mafundisho ya Yesu. Ndio maana huku kwa 14:19 wa Korinto wa kwanza amesema kwamba ili niwafundishe watu 10,000 kwa lugha, manake yote ninayofundisha makanisani nafundisha kutokana na akili zangu, kwa sababu si mambo ya Yesu, sio injili ya Yesu. Ndio maana Qur'ani kule ilisema wamepoteza, wameingiza vyao na wameondoa vyao. Kwa hiyo leo kama sisi tunasoma Biblia, tunaisoma Biblia kwa kuwaonesha ndugu zetu kama jamani, hamko katika usahihi, mmepotea katika baadhi ya vitu ambavyo havitokani na Mungu mwenyewe. Ndio mfano wake huo. Sasa angalia sasa la ajabu sasa. Hatujaenda kwenye Torati, hapa tuko kwenye kitabu cha Agano Jipya.
Ndio. Injili. Injili.
Angalia sasa la ajabu. Vitabu vilioandikwa, cha kwanza iliandikwa ni waraka wa Paulo,
Ndio. Vitabu hivi ambavyo tunasema vya kwenye Biblia, vya Injili, vya Agano Jipya, cha kwanza kuandika ni vitabu vya Paulo.
vya Injili vya Paulo.
Okay.
Hapo ndio kwenye pako maajabu. Sasa ndugu zetu hawazinduki.
Yaani kabla hatujasoma Mathayo tulikuwa na uwezo wa kusoma nyaraka za Paulo.
Nyaraka za Paulo ndio za kwanza kuandikwa,
Kabla ya Yohana, kabla ya Luka, kabla ya Marko.
kabla ya Mathayo, kabla ya Luka, kabla ya Yohana, kabla ya wote. Nyaraka za Paulo ndio za kwanza kuandikwa.
Sasa mbona kwenye mpangilio tunaonaga imeanza Mathayo?
Hapo ndio ajabu, ni kutaka kuwavuruga watu.
Wakristo wanalijua hilo, labda walimu wetu wa Kikristo wanajua kwamba hivi vitabu sio vya kwanza kuandikwa vya Mathayo, Marko, Luka.
Kuna wenye wanavijua lakini hawataki waone hicho kitu kama kina makosa ndani yake, kimzindue kuona kama hapa tumepotea, kumbe ndio hivi. Lakini anaamua kubaki tu kwa kupatwa na ule uvivu, hayazinduka. Kuna wengine wanajua hiyo,
Okay.
lakini sasa mtu mwenye kuona mbali anapogundua hilo, moja kwa moja ajiambie kama kweli Biblia kuna vitu vimepangwa ndani ambavyo havitokani na Mungu. Soma hiyo imprimatur, tupe hiyo imprimatur,
Ndio. Wapi?
utusomee katika ukurasa wa 1714.
14 ndio.
1714,
Ndio. Anasema
1143.
1143.
Naam, ni 2074.
Okay.
Soma hapa 2074, anzia.
Imprimatur 2074. Kama Mathayo anaandika Injili ya kwanza katika lugha ya Kiaramu, waraka wa Yakobo aitwaye mdogo, huenda waraka huo umeandikwa baada ya miaka 58.
Unaona bana, 58 huenda sawa, lakini kilipotea.
Ndio. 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 Ndio.
Twende kazi.
Kama 51, nyaraka za Paulo kwa Wathesalonike, nyaraka za Paulo kwa Wagalatia,
Unaona ya kwanza wanasema ni ya wapi? Wapi?
Wathesalonike. Ndio.
Ndo waraka wa kwanza baada ya Mathayo kupotea.
Okay. Ndio.
Ya kwanza ikaandikwa Wathesalonike wa kwanza.
Okay.
Twende
Nyaraka ya Paulo kwa Wagalatia, wa Korinto, labda kwa Wafilipi na Warumi.
ya ngapi hiyo?
Hiyo ya tatu manake.
Ya tatu.
Ndio.
Twende,
Haya, miaka ya 62, nyaraka za Paulo kwa Wakolosai, wa Efeso, Filemoni na Wafilipi. Yakobo aitwaye mdogo anarujumiwa huko Yerusalemu. Ah, kumbe huu ni ushahidi wa imeandikwa kabisa kwenye Biblia kwamba mpangilio wa vile vitabu.
inaandikwa maana kiufupi hapa nilikuwa nimesha vinukuu viko hapa.
Okay.
Wathesalonike wa kwanza na wa pili ni mwaka wa 2714.
Ndio.
Ukisoma katika kitabu cha Tobiti, kuna kitabu kingine cha Wakatoliki kinaitwa kitabu cha Tobiti, kinaongezeka vitabu 7.
Ndio. Ndio.
Hiyo inatia katika ukurasa wa 1675. Hapa ni ukurasa wa 1143.
Ndio.
Yani ukiteremka utakuja kuta kila kitabu na mwaka wake.
Mwaka wake. Ndio miaka naona huko imeandikwa mwaka 51, 51 BK, 57 BK, 62 BK, 63 baada ya Kristo, 64 baada ya Kristo, 65 baada ya Kristo. Hapo ndo 65 baada ya Kristo viliandikwa waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo na waraka wa Tito. 64 baada ya Kristo Petro mtume anauawa huko Rumi. 66 baada ya Kristo uasi wa kwanza wa Wayahudi kuondosha utawala wa Warumi. 67 baada ya Kristo Paulo anauawa huko Rumi. 70 baada ya Kristo Yerusalemu inazingirwa na kutawala. 80 baada ya Kristo Injili ya Mathayo inatolewa katika lugha ya Kiyunani, pia Injili ya Luka na Matendo ya Mitume. Miaka 95 baada ya Kristo Yohana anahamishiwa Patmo. Okay.
Unaona sasa hivyo vyote sasa vya Mathayo, Marko, Luka, Yohana ndio vinafuata baada ya waraka zote za Paulo. Paulo waraka zake ziko 13.
Okay.
Sawa. Baada ya zote kuandikwa ndio kukafata sasa. Unaona pale wanakwambia wakatengeneza kitabu kinatoka cha Kiyunani cha Mathayo. Kile Kiingereza cha Mathayo kilipotea.
Cha Kiaramu.
Cha Kiaramu kilipotea. Sasa hicho cha Mathayo kilitoka wapi?
Okay.
Ni kilichotengenezwa wapi? Kilitengenezwa Ugiriki.
Okay.
Ndio hivyo vitabu vyote sasa ndio vinakuja vya Mathayo, Marko, Luka, Yohana na vinginevyo.
Okay.
Sasa kule alikwambia nini sasa? Kwa 15:1 Paulo alisema hivi, niliwapa Injili.
Ndio.
Rudia kwa 15:1 wa Korinto wa kwanza. Ikiwa kama mawaraka zilizoanza kuandikwa ni mawaraka za Paulo vyote 13, vinginevyo sasa ndio vinafuata.
15:1.
Kufuata maana yake wanaandika, wananukuu kulingana na hii mawaraka wa Paulo.
Okay. 15:1.
15:1.
Basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiria, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama.
Unaona sasa? Maanake wote wamenukuu kulingana na mawaraka ya Paulo. Ndio sababu Qur'ani 6:91 ilisema waliongeza na wakatoa. Kwa hiyo kwenye Injili nzima ni vitu vimetengenezwa, ingalau kuna baadhi ya maneno wameachia achia, inaweza kuwa ni ya Mungu, inaweza kuwa ni ya Mungu, lakini vingi kama vyote vimeongezwa ongezwa, vimetofautiana tofautiana.
Ndio.
Ndio maana unakutana kuna baadhi ya maneno historia ya Nabii Isa tofauti na Yesu, baadhi baadhi, kwa sababu vingi kabisa havitokani na Injili ya kweli, havitokani na Zaburi, havitokani na Injili.
Okay.
Tukienda hata kwenye Agano la Kale, sawa, tukienda kwenye Agano la Kale, tizama la ajabu ambalo lililotambulisha kabisa, na kwa mtu ambaye yuko na fahamu zake, hakuna kitabu cha Agano la Kale au Taurati ya Musa inaweza ikamshusha Mwenyezi Mungu sifa yake ikamtia katika sifa ya kiumbe.
Ndio. Ndio. Okay.
Soma 32 Mwanzo
Mwanzo 32. Mstari.
wa 24
Sawa, Mwanzo 32:28 anasema hivi: Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake. Akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachii usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umemshinda.
hapo sasa. Sasa tutengeneze sasa mawazo yetu sasa kama binadamu mwenye kuwa na akili.
Okay. Ndio.
Hapa tunampata kwamba Yakobo
Amemshinda Mungu.
kabla ya kumshinda amepigana na Mungu.
Ndio.
Sasa ukiingia kiundani sana, hakukuwa ni Mungu mwenyewe, alikuwa ni malaika.
Ndio. Alikuwa malaika. Ndio.
Lakini Yakobo amempiga na amemshinda.
Ndio.
Swali hapa, ikiwa kama ukiteremka huku 30,
Ndio.
Yakobo anasema hivi, nimeonana na Mungu uso kwa uso, akimaanisha kwamba huyo alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Kinachoonesha kama alikuwa ni Mungu mwenyewe, 3:2. Nenda kwenye 3:2 Kutoka.
3:2 Kutoka.
Emprimato, tusomee Emprimato 3:2.
Sawa.
Utupe maelezo yake.
Mstari wa pili anasema Kutoka, Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Naam.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Akasema naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako.
Inatosha. Sasa tupe ufafanuzi
Ufafanuzi anasema, kwa jina hilo Mungu hujifananisha pia, kwa jina hilo Mungu hujifananisha pia na miungu ya mataifa.
ya 3:2.
Huwafundisha Waisraeli, mimi niko kweli, miungu ya mataifa ni uongo tu, upuuzi mtupu, si kitu.
3:2 pale ufafanuzi wake.
Ndiyo ufafanuzi wake. Kwa jina hilo Mungu hujifananisha pia na miungu ya mataifa.
Unasikia hapo?
Ndiyo.
Kwa jina hilo ambalo amemtokea nayo ya Yehova.
Ndiyo.
Sawa, ya Yehova amejifananisha na miungu ya mataifa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikiwa na maana kwamba neno Yehova ni miungu ya wapi?
Sijua sasa, labda ya Mungu wa Waisraeli.
Soma pale ufafanuzi wake.
Kwa jina hilo Mungu hujifananisha, kwa jina hilo Mungu hujifananisha pia na miungu ya mataifa.
Kwa jina hilo, jina gani?
Yehova.
Yehova. Soma 3:2 kwanza. Soma pale, rudia 3:2.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa Musa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao.
Inatosha hiyo. Inatosha.
Okay.
Sasa hapa sasa kwenye ufafanuzi wake anakwambiaje? Ile ya Mungu kumtokea Nabii Musa inakuwa ni kujifananisha na Mungu wa
Ndiyo. Wanadamu. Mungu wa mataifa.
hapana, Mungu wa mataifa.
Ndiyo.
Mungu wa mataifa alikuwa ni feki, alikuwa ni masanamu, alikuwa ni mizimu.
Ndiyo.
Ndio Biblia hiyo. Hivi inawezekana kabisa Mungu aliyemtokea Nabii Musa akuwe ni Mungu feki, akuwe ni Mungu mfano wa miungu?
Hapana. Hapana.
Haiwezekani. Sasa soma Mwanzo
Mwanzo 16.
16:7, alafu utupe tu maelezo mara moja juu ya muda.
Sawa.
Mwanzo 16:7.
Sawa. Mwanzo 16 mstari wa 7 anasema hivi: naye Abraham, naanzia 6 au nianzie 7 moja kwa moja. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa.
Tupe tu tafsiri mara moja, ufafanuzi.
Tafsiri ya 16:7. Katika vitabu vya kwanza vya Agano la Kale, Mungu mwenyewe huitwa mara kwa mara malaika wa Bwana.
16. Unaona bana, Mungu mwenyewe mara kwa mara huitwa malaika wa Bwana, ikiwa na maana kwamba Yakobo kama alipigana na Mungu, manake kama alipigana na malaika ni sawa alipigana na Mungu.
Ndiyo. Wa Bwana. Wow. Na Mungu. Okay.
Inawezekanaje ndugu yangu? Kwa kuwa kitabu kilisema akapigana na Mungu na akashinda. Kushinda manake alimshinda nani?
Mungu.
Alimshinda Mungu.
Ndiyo.
Twende kwanza kiakili ya kiutu. Mungu anaweza akashindwa na mwanadamu?
Hapana.
Haiwezekani jamani. Twende kwanza bila kuegemea kwanza, kuegemea imani fulani.
Ndiyo.
Twende kutokana na context kwanza ya neno. Isije kadai hauna Roho Mtakatifu, hauna imani. Twende kwanza kutokana na andiko lenyewe.
Ndiyo.
Yakobo akapigana mweleka, kwa sababu kitabu kilisema akapigana mweleka, yani ni ngumi kwa ngumi, teke kwa teke, huyu anaangusha huyu, huyu anaangusha huyu.
Ndiyo.
Sawa, isiwi Mungu mwenyewe awe ni malaika. Kipi hapa ambacho kinaweza kuwa na nguvu kama malaika?
Hapana.
Nani ambaye anaweza kuwa na nguvu kama shetani mwenyewe na nguvu zake? Malaika iko juu yake, hana uwezo hata kwa malaika, kwa sababu malaika anakuja na nguvu za Mungu. Inawezekanaje? Inawezekanaje mwanadamu ampige malaika anayetumwa na Mungu? Kama atampiga malaika, maanake itakuwa Mungu wa malaika hana uwezo.
Sasa Muislamu akija kukwambia kwamba Mungu wa Wakristo hana uwezo wote, kapigwa, na ndio maana wametufundisha kama Mungu aliyeshuka, wanadamu walishindwa. Wanadamu walishindwa kuokoa. Adamu alituma aje aokoe akashindwa. Nuhu alikuja aje aokoe akashindwa. Ibrahimu akashindwa. Manabii wote wakashindwa. Mwishowe akamtuma sasa Yesu aje aokoe. Ikawa ni alishuka mwenyewe, ikiwa na maana kwamba Yesu alishuka mwenyewe akiwa ni Mungu mwenyewe amekuja kwa jina la Yesu, akapigwa, akatundikwa, kama vile tulivyoona kule kwa Yakobo, alipigwa mpaka Yakobo akamshinda Mungu.
Kwa imani yetu alishuka mwenyewe.
Vitu kama hivyo kwa kweli ni vitu vinaenda kuleta Mungu anakasirika kwa kweli, ni ukafiri juu ya ukafiri. Unasikia ndugu yangu?
Ndiyo.
Sasa kuna neno muhimu, fungua Hesabu.
Okay.
Hapana Hesabu, Hosea.
Hosea.
Hosea 12:4.
Hosea 12:4. Sawa. Hosea 12 mstari wa 4 anasema, naam, alikuwa na uwezo wa juu ya malaika akashinda. Alilia na kumsii, alimwona huko Betheli, naye akasema nasi huko.
Unasikia? Eti Yakobo alikuwa na uwezo wa kumpiga malaika.
Okay.
Hii kitu kinaingia akilini.
Bana.
Hali ya kuwa kitabu kile kilituambiaje? Kilituambia ukinapomuona malaika moja kwa moja unamuona Mungu.
Ndio.
Pale kwa 16 mstari wa 7 Mwanzo kwenye ufafanuzi wake, unapomuona malaika moja kwa moja unamuona ni Mungu.
Ufafanuzi wake. Ndio. Okay.
Ikidaiwa Yakobo alikuwa na uwezo wa kumpiga malaika, maana alikuwa na uwezo wa kumpiga Mungu.
Okay.
Kwa hiyo Muislamu anapowaambia watu, anapowaambia ndugu zetu kwamba jamani, Biblia ina makosa mengi, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo haviendi sawa kabisa na utu uzima na akili kabisa ya mtu mwenye kuwa na akili zake timamu. Haiwezekani ya. Nguvu gani atakuwa nazo Yakobo ampige malaika? Na japo ukimpiga malaika moja kwa moja unakuwa unampiga Mungu. Huyo uwezo utautoa wapi? Sio hilo tu. Sio hilo tu.
Ndio.
Twende katika kitabu cha 3:6.
3:6 kitabu gani?
3:6 Yeremia. Lakini kabla ya 3:6 tizama katika kitabu cha Hesabu.
Ndio. Okay.
Tizama katika kitabu cha Hesabu.
Okay. Hesabu ngapi?
Hesabu 22.
Ndio.
Hesabu 23 mstari wa 22.
Okay, 23 22. Sawa. Anasema mstari wa 22 Hesabu, Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
Unajua nyati si ni mnyama fulani hivi, iko kama ng'ombe, kubwa kama ng'ombe.
Ndio. Ndio. Kubwa kama ng'ombe, ndio. Ndio.
Mungu alikuwa na nguvu kama za nyati.
Ndio.
Hilo wewe unalisemaje kabla mimi sijasema? Yaani mfano wa nguvu za Mungu ni kama nguvu za nyati.
Ndio. Nyati ni kweli ana nguvu, lakini huwezi kufanisha nguvu za nyati eti na nguvu za Mungu, kwa sababu kwa mfano kitu kama greda tu linampiga na anakufa.
Kweli inawezekana ndugu zangu, eh? Kumbe inaonekana kama Yakobo alimpiga Mungu ni kwa sababu alikuwa na nguvu kama za nyati. Kwa sababu inawezekana mwanadamu kwa nguvu za Mungu akampiga nyati.
Ndio.
Eh? Akampiga nyati, lakini jambo hilo linawezekana? Nguvu za Mungu ifananishwe na nguvu ya nyati?
Okay.
Haiwezekani ndugu zangu. Haiwezekani kwa kweli, simulizi hicho kitu kabisa bila kwanza kwenda kwenye jazba ya kiimani. Jambo hilo haliwezekani.
Okay.
Sasa Biblia inasema nguvu za Mungu zimefananishwa na nguvu ya nyati.
Okay.
Jambo ambalo haliwezekani kamwe. Ni kitu cha ajabu sana. Sasa twende kwenye Yeremia.
Yeremia sasa. Yeremia ngapi?
Twende katika kitabu cha Yeremia 3.
Yeremia 3.
Yeremia 3:6.
Tena Bwana akaniambia siku za mfalme Yosia, je, umeyaona aliyoyatenda Israeli mwenye kuasi? Amepanda juu ya kila mlima mrefu, akafanya huko mambo ya ukahaba, tena chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nami nilisema baada ya yeye kuyatenda hayo yote atanirudia mimi, lakini hakurudi. Na dada yake Yuda mwenye hiana akayaona hayo.
Inatosha hiyo. Hapo Mungu akasema nalijua watanirudia.
Okay.
Unasikia hiyo neno?
Mungu akasema walipokosa wana wa Israeli, mimi Mungu nilikuwa najua kama watarudia.
Okay.
Lakini kumbe hawakurudia.
Okay.
Swali inakuja, ikiwa Mungu alijua watarudi, lakini ikaja kutokea kinyume na gisi alivyokuwa anajua, atakuwa ni Mungu huyu?
Hapana.
Haiwezekani, kwa kuwa kitabu kinasema nalijua kama watarudi.
Okay.
Lakini la ajabu hawakurudi. Inaonekana hiki alichotambua Mungu kadanganyika.
Okay.
Na kama amedanganyika itakuwa na maana kwamba huyu si Mungu, kwa sababu asili ya Mungu hadanganyiki. Mungu anajua cha baadaye kabla kijatokea. Ingelikuwa neno lilisemwa hivi, nalijua hawatanirudia, ingelikuwa iko sahihi, huu ni Mungu.
Okay.
Lakini anasema nalijua watanirudia, ikaja kutokea kinyume na gisi Mungu alifikiria. Unaona sasa?
Hivi haina ufafanuzi?
Eh?
Hazina ufafanuzi hizi.
Ufafanuzi sijui.
Ngoja. 6. Ufafanuzi. Vilele vya mlima ni mahali pa juu. Sehemu hii imetolewa na nabii baada ya matengenezo mapya ya dini wakati wa Mfalme Yosia mwaka 621 KK kabla ya Kristo. Sehemu hii inaonyesha matumaini ya nabii Yeremia kuwa ufalme wa kaskazini Israeli utamrudia tena Mungu na kujiunga na ufalme wa Yuda.
Naam.
Ndio.
Ehe, ndio Mungu anasema alikuwa anajua kwamba watanirudia.
Okay.
Na Paulo anasema ilikuwa inaonekana watarudi.
Okay.
Lakini sasa hiki alichokifikiria Mungu kitafanyika, haiko ndicho kilichofanyika.
Okay.
Tayari hapa inakuwa ni si sifa ya Mungu, itakuwa na maana kama huyu Mungu huyu anayedaiwa sio Mungu yule muumbaji, kwa sababu amepewa sifa ya kutokujua kitakachotokea.
Okay.
Kama vile tuliona sifa mojawapo, kapewa sifa ya nguvu, nguvu zake kama nguvu za nyati. Huyu atakuwa si Mungu. Ndio sababu nakwambia Torati ya Musa sio hii.
Okay.
Unaona bana? Afu la ajabu zaidi 4:10 Yeremia, samahani.
Yeremia 4:10.
4:10.
Sawa. Yeremia 4:10 anasema, nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Huu ni nabii Yeremia. Nabii Yeremia Wakristo wamemkubali kwamba ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Sawa. Alafu kabla tujasoma hapa, kabla tujafafanua hapa, so unaona hapa Yeremia anasema kwamba hakika Bwana Mungu wewe umewadanganya watu hawa siku nyingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Huu ni nabii.
Ndiyo.
Umewadanganya siku nyingi. Mungu, Yeremia nabii wake anasema umedanganya.
Okay.
Sawa? Wakristo kuna baadhi ya walimu wanafafanua hivi kwamba kuna kile ambacho wana wa Israeli walikosa, walimkosea Mwenyezi Mungu, Mungu akawaahidi kwamba atawaangamiza, lakini waliporejea Mungu hakuangamiza tena.
Okay. Okay.
Kisha sasa Yeremia akasema hakika Mungu umewadanganya siku nyingi. Ndio ufafanuzi wa watu ukianzia juu kama unavyozungumza.
Okay.
Aha, sasa twende iwe hivyo. Aliwaahidi Mungu atawaangamiza, lakini wakajikosoa, hakuangamiza. Yeremia akasema kumbe wewe Mungu kile ulichoahidi au kitekelezi, ina maana wewe unadanganya. Sasa iwe hivyo. Kwa nini basi Yeremia hakujua kama hawa watu wamekwisha rudia? Mungu sasa anaacha ile ahadi yake asifanye tena, asimuiti mwongo.
Okay.
Na kule katika kitabu cha Petro wa kwanza 1:21 inasema hivi, wanadamu manabii walinena yaliyotokana na Roho Mtakatifu.
Okay.
Bimaana nabii anapoongea anaongea kitu cha ukweli kinachotokana kwa Mungu mwenyewe.
Okay.
Sasa swali inakuja, Yeremia kila anachoongea kinatoka kwa Mungu.
Okay.
Na kama kinatoka kwa Mungu, je, Mungu hakuanza kumwambia Yeremia, usiseme kama mimi niko Mungu, hiki nilikuwa nasema walikitengeneza ndio maana sikufanya tena.
Okay.
Lakini Yeremia kama nabii akasema hakika Bwana Mungu umewadanganya, maana umewadanganya watu hawa.
Hivi kweli nabii wa Mwenyezi Mungu anaweza kumwambia Mungu kama amedanganya?
Hapana.
Haiwezekani. Ikiwa atamwambia Mungu kama amedanganya, ikawa Yeremia ndio mwenyewe amekosea, amesema kitu ambacho si kweli, unanambia nini mimi Muislamu? Kumbe mimi nitasema kumbe manabii wa Biblia wakati mwingine walikuwa wanaongea vitu ambavyo havitokani na Mungu.
Okay.
Si ndio kweli hiyo?
Ndio.
Ikiwa watakuja kuniambia pale Yeremia ndio alikosea kwa sababu Mungu alikuwa ameisha wasamehe kwa kuwa walirudia, Mungu hakutekeleza tena adhabu aliyowapangia.
Okay.
Sasa kwa nini basi Yeremia aseme kitu hiki? Ina maana kumbe katika manabii wa Biblia wakati mwingine wanaweza wakaongea vitu ambavyo havitokani na Mungu.
Okay.
Sasa kama wataongea vitu ambavyo havitokani na Mungu kwenye Biblia, kipi ambacho kitatujulisha sasa hiki alichokisema nabii fulani kimetokana na Mungu au hiki hakitokani na Mungu? Si vyote tunavichanga pamoja tunasema tu imetokana na Mungu.
Ndio.
Kama kila kitu cha nabii alisema kitakuwa kimetokana na Mungu, vipi Yeremia aseme Mungu wewe umewadanganya? Yote hiyo inaashiria kabisa kwamba kitabu cha Biblia havitokani na Mungu baadhi ya vitu vingi kama vyote.
Okay.
Unasikia kaka?
Ndio.
Aya, twende kitu kingine.
Ndio.
Fungua Zaburi 73
Sawa. Zaburi 73. Tunasoma Zaburi 72 mstari wa 18.
18 mpaka 20.
Na ahimidiwe Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, atendaye miujiza yeye peke yake. Jina lake tukufu na lihimidiwe milele, dunia yote na ijae utukufu wake. Amina na amina. Maombi ya Daudi mwana wa Yese yamekwisha.
Maombi ya Daudi mwana ya Yese yamekwisha. Unifate vizuri, hiyo ni kitabu cha Zaburi.
Ndio. Ndio.
Maombi ya Daudi yamekwisha kwenye Zaburi 72:20, 72:19 ndio mwisho wa maombi ya Daudi.
Ndio. Ndio.
Ina maana hivi vingine vyote hakuna maombi ya Daudi, yameishia hapo.
Ndio. Ndio.
Kupanda hivi kuanzia ya 72 kwenda 71, 70 mpaka kumoja ni maombi ya Daudi.
Ndio.
Lakini kwa 72 mpaka 19 ndio mwisho wa maombi ya Daudi, ikiwa na maana kwamba hiyo ni maneno ya Daudi.
Ndio. Ndio.
Sasa soma 102 aya ya kwanza.
Hii Zaburi 102.
102 aya ya kwanza.
Aya ya kwanza 102 Zaburi anasema, sala ya mnyonge aliyelegea na kumimina fadhaa yake mbele ya Bwana. Ndo anavyoanza.
Ndio, soma.
E Bwana Mungu, usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie.
Huyo Daudi, si ni Daudi huyo?
Ndio.
Kule tuliambia maombi ya Daudi inaisha. Sasa hii itakuwa ni maombi ya nani? Ikiwa kama Zaburi yote imeandikwa na Daudi.
Okay.
Kule tunaambiwa maombi ya Daudi imekwisha.
Okay.
Lakini 102 aya ya kwanza tunaona kuna maombi tena inafanyika.
Ndio.
Kama itakuwa ni Daudi, kwa nini hapa walisema maombi ya Daudi imekwisha na hapa bado anaendelea? Kama itakuwa huu si Daudi, atakuwa ni nani tena huyo ambaye kaandika Zaburi?
Okay.
Vile vile 142 aya ya kwanza.
Hii Zaburi 142.
142 aya ya kwanza.
Sawa. 142 aya ya kwanza anasema, kwa kufundisha hekima ya Daudi alipokuwapo pangoni.
Aya ya kwanza.
Sara. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake.
Unaona sasa rafiki yangu.
Okay.
Huyo anaomba. Sasa ni nani? Tunapata 72 kule, 71 ndio maombi ya Daudi yamekwisha. Huyo tena anayekuwa naomba ni nani?
Okay.
So unaona hapo kama kuna maajabu ndugu yangu. Kule tuliona Torati na mashaka.
Ndio.
Tuliona Torati na mashaka kwa sababu inaonekana Mungu alikuwa anazungumza, sio Mungu mwenyewe muumba mbingu na nchi, kwa sababu Mungu wa Torati ana nguvu kama nyati.
Ndio. Ndio.
Mungu wa Torati hakukuwa na nguvu kama nyati. Unaona bana? Kwa hiyo ile Torati haikukuwa ya Mungu mwenyewe, sio Torati ya Musa yenyewe. Sasa hapa tuko kwenye Zaburi. Kama kweli Zaburi ni kitabu cha Daudi, hiki cha Biblia, ni nani tena yule maombi inaendelea hali ya kuwa maombi inaishia kwa 71?
Okay.
Ndio maana 40, soma 40 Zaburi.
Zaburi mstari wa 7 anasema, Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam, sheria yako imo moyoni mwangu.
Nani anasema nimeandikiwa? Akiwa ni Daudi, bimaana kaandikiwa, sio yeye aliyeandika.
Ndiyo. Ndiyo. Tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa.
Nimeandikiwa, maanake kuna mju mwingine aliyemwandikia Daudi, haijulikani ni nani kamwandikia Daudi na ni kwa nini Daudi hakuandika.
Ndiyo. Okay.
Sasa kila alichoandika Daudi mwenyewe ndio nasikia Zaburi hii iliyokuwa kwenye Biblia si ile yenyewe.
Ndiyo. Yenyewe. Okay.
Sasa la ajabu zaidi, Nyakati wa Pili, usome katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza 21:17, uanze Samueli wa Pili 24:17.
Wa kwanza. Samueli wa pili 24:17 anasema, Daudi alipomwona malaika aliyewapiga watu, akanena na Bwana akasema, tazama, ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu.
Kitabu cha Petero wa Kwanza 1:21 ilisema hivi, manabii walikuwa wakinena wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Na roho. Ndiyo.
Daudi hapa anasema jamani, samahani, ni mimi niliyepotoka, nilisema uongo, sikujua. Rudia tena hiyo andiko.
Mstari wa 17. Daudi alipomwona malaika aliyewapiga watu akanena na Bwana akasema, tazama, ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini?
Ni mimi
Mkono wako na uwe juu yangu, ni mimi niliyekosa na mimi niliyepotoka.
hapo, ni mimi Daudi niliyekosa na ni mimi niliyepotoka.
Okay.
Zaburi ni kitabu cha Daudi. Inaonekana kwenye Zaburi kuna kukosea na kuna kupotoka.
Ndiyo.
Sasa kama kwenye kitabu cha Zaburi kuna kukosea na kuna kupotoka, kipi ambacho kwenye Zaburi tutajua hiki ni kosa na hiki kinapotosha?
Okay.
Kwa sababu mwenye Zaburi mwenyewe anasema ndani ya Zaburi kwenye maneno yake kuna kukosoa, kuna kukosea na kuna kupotoka. Neno kupotoka maana yake kusema uongo kwa maana nyingine.
Okay.
Kwa namna nyingine ni kusema uongo. Sawa ndugu yangu, soma Mithali 15.
Mithali 15 50:19 Zaburi anasema, umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako unatunga uongo.
Unaona bana, kumbe kusema mabaya ni ulimi kutunga. Andiko limekwisha.
Ndiyo hapa. Maana umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako unatunga uongo.
Endelea.
Umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia.
Unaona sasa. Ruka sasa 52, 51:2 mpaka 4.
Hapa hapa. Zaburi hii
Zaburi hiyo hiyo 52:4. 52:2 mpaka 4.
52:2. Ulimi wako watunga madhara kama wembe mkali, ewe mwenye hila. Umependa mabaya kuliko mema na uongo kuliko kusema ukweli. Umependa maneno yote ya kupoteza watu, ewe ulimi wenye hila.
Unaona sasa. Sasa tizama usome kwenye Biblia, kwa sababu Kiswahili chake kule kwenye kule kinakuwa tofauti kidogo na huko.
Ndiyo. Sawa, Zaburi.
Ninachokitafuta ni ile neno kupotoka.
Zaburi.
Zaburi hapo kwa kwenye Mithali, Zaburi ndio hii.
Sawa. Zaburi.
50:19.
Sawa. 50:19 anasema, umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia.
Unaona sasa bwana.
Okay.
Na mama mako umemsingizia.
Ndiyo.
Soma sasa na ile 51:2 mpaka 4.
52, 51.
52 2 mpaka 4.
2. Ulimi wako watunga madhara kama wembe mkali, ewe mwenye hila. Umependa mabaya kuliko mema na uongo kuliko kusema kweli.
Unaona sasa ndugu yangu. Kwa hiyo nikutaka kuonesha kama kupotoka ni kule kusema uongo kwenda kinyume. Soma vile vile na Kumbukumbu la Taurati 18:13-5.
Mstari wa 5 anasema, na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiende, ndivyo utakavyouondoa uovu utoke katikati yako.
Kwa nini? Unaona bana, kupotoka ni kusema uongo, kuwatoa watu kwenye kitu kilichokuwa sahihi na kuwapeleka kwa kitu ambacho si sahihi. 1:15 Mhubiri.
Mstari wa 15, yaliyopotoka hayawezi kunyooshwa, wala yasiyokuwapo hayahesabiki.
Unaona sasa, yaliyopotoka hayanyooki,
Okay. Okay.
yamepinda. Sasa tumepata kule Daudi anasema nilipotoka, nilikosea, nikapotoka.
Okay.
Kama alipotoka, maanake Zaburi ya Biblia imepinda.
Okay.
Haina.
Yaliyopotoka hayawezi kunyooshwa, wala yasiyokuwepo hayahesabiki.
Unaona bana, yaliyopotoka hayanyooshwi, maanake yamepinda.
Okay.
Sasa tukumbuke kule kwenye Daudi, Daudi alisemaje? Amepotoka.
Okay.
So nakumbuka pale tuliposoma kwa 47, kapotoka.
Ndio, ndio. Ndio, amepotoka.
Sasa kama amepotoka, kipi kitatujulisha sasa? Kipi kitakuwa kimetuthibitishia kama kitabu cha Zaburi kinanyoka? Mwenye Daudi, mwenye kitabu chake amesema amepotoka.
Amepotoka.
Itakuwa kitabu hiki cha Zaburi ni kile kabisa cha Daudi, kina upotoshaji ndani.
Okay.
Ndio maana Qur'ani ilisema vimeongezwa ndani na vikapunguzwa ndani.
Okay.
Ndio kitabu cha Daudi hicho.
Sawa sawa. Sawa, tumepata.
Tuingie tena Injili kidogo, imetosha.
Hapana, tumepata kitu hapa. Tuishie hapa.
Kwa hiyo ni kukuonesha kama Torati ya Biblia, Torati ya Biblia sio ile ya Nabii Musa.
Ndio. Ndio. Okay.
Na ndio maana imeandikwa kumbukumbu la Torati, ukumbusho wa Torati.
Ndio.
Torati gani? Ni ile ile ya zamani, ambayo hii tuliofanya ni fake, ina makosa ndani yake.
Okay. Okay.
Sio hilo tu, tukienda kwenye Zaburi sio ile ya Daudi yenyewe.
Ndio.
Tukienda kwenye Injili sio ile ya Yesu mwenyewe, kama tulivyokuwa tumeeleza mbeleni nyumani pale. Ni kukuonesha kama Biblia nzima hamna mafundisho yanayotoka kwenye vitabu vya original.
Okay.
Vilivyowekwa ndani vimeongezwa na watu na vimepunguzwa. Lakini sisi kama tunasoma Biblia tufanyeje basi? Ikiwa wanatia imani yao kwenye Biblia ndugu zetu, acha basi twende pale pale wanakotilia imani, tuonesha pamoja na hivyo kitabu chenu ndicho mnachoamini, mbona kinawafundisha hivi lakini hamfuati? Mbona kinafundisha hivi lakini hamfuati? Hata kama mna makosa baadhi ya makosa ndani, tunawafuata kuwaelekeza kwa hicho hicho kitabu chao, kuonesha kama kuna vingine mmekosea.
Okay.
Lakini kitabu kilichokuwa sahihi, njooni huku kwa Bwana Mtume Muhammad, yeye ndio amepewa ufunuo uliokuwa sahihi, hamna makosa ndani yake. Ndio sababu sisi tunaofuata. Lakini makosa yako mengi sana. Ukisikia Muislamu anakuambia bana, ndani ya Biblia kuna mambo ambayo yameonekana ni si ya Mungu, ni kweli, kwa sababu baadhi ya mambo mengi sana yanaonekana kama si sahihi, mengi sana. Na hapa nimekupa tu kidogo, yani kwa 1000 nimekupa kama 5.
Sawa.
Basi inshallah.
Okay, kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.